Ni kwamba sisi timu yetu ina wachezaji ambao wana average ya juu kuliko Tabora.
Bana Christina, unakubaliana na hili?
Yaani ngoja kwanza, usikute hata average maana yake ya juu. Labda average unajua maana yake?
Yes, ndio.
Maana yake nini kwa Kiswahili?
Average. Average si nani?
Kwa Kiswahili. Kwa sababu usikute unaongea kitu ambacho ukijui. Maana yake nini?
Average. Average si namna, maneno mengine ni ngumu kutafsiri kwa Kiswahili.
Namna nini? Sasa usikute anaongea kitu ambacho hakipo. Umeelewa? Mimi nampongeza, ni kaka yangu, ni mdogo wangu, nampongeza kwa matokeo ambayo ameyapata.
Ndio nimepokea.
Lakini kikosi cha bilioni 2 tunakiri kwamba kikosi cha bilioni 2 tumefungwa na Dodoma Jiji, ambao Dodoma kazi yao ni kutengeneza waini. Lakini nashangaa waini na asali, yani imekuweje imeshindwa?
Mkalewa.
Hatujalewa, lakini nawaza kwamba imewezekana vipi waini imepita kirahisi sana kwenye asali.
Kwenye asali.
Lakini that is football, tunasema kabisa kwamba that is football, kwa sababu siku zote mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, na mpira wa miguu ni mchezo ambao unakuwa na matokeo ya katili sana.
Na asali ni nzito kuliko waini.
Unaweza ukaona kwamba Tabora sisi ndio tumecheza mpira.
Mpira gani?
Alafu sisi tuliocheza mpira ndio sisi ambao tumefungwa. Tabora tumecheza mpira sana, isipokuwa nyinyi Dodoma, naweza nikasema kwamba mmepata matokeo kupitia makosa ambayo wamefanya wachezaji wetu.
Ndio ya kibinadamu, makosa ya kibinadamu kama mechi iliyopita hayakuwepo.
Hapana, makosa ya kibinadamu sitaki kuhusishwa. Mimi nasema katika makosa ya wachezaji wetu, kwa maana kwamba ukiangalia goli la pili ambalo amefunga mwanangu Waziri Junior, sawa, ukiangalia goli la kwanza ambalo amefunga mwanangu Paul Peter, na wote ni vijana wangu ambao tulikuwa nao KMC, sawa.
Popita.
Kwa hiyo leo wameenda kufunga, wanajua, yani sio kwamba wamefunga kwa sababu Tabora tulikuwa dhaifu, isipokuwa ni yale makosa ambayo wameyatumia pale wachezaji wetu walioyafanya, ndio kitu ambacho kimefanya wao wameweza kupata matokeo.
Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo kwetu sisi tunaweza kusema
Kubali mmezidiwa leo.
Asante sana.
kwamba sisi Tabora bado ni bora.
Mmezidiwa leo.
Yaani kikosi cha bilioni 2 hakiwezi kudhoofishwa na kikosi ambacho kinatumia waini.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Moze, wao
Sawa? Yes, yani hakiwezi kudhoofishwa.
Mimi naomba niseme kitu.
hiki ni kikosi cha bilioni 2, cha kwenu
Kikosi cha bilioni
Ehe.
cha bilioni ngapi?
2, kikosi cha bilioni 2 hakiwezi kudhoofishwa na waini ya Dompo.
Ngoja niseme, ngoja niseme kitu.
Haiwezi. Yaani waini ya Dompo haiwezi, lakini nasema tu kwamba wao wametumia makosa ya wachezaji wetu sisi ndio wameenda kupata matokeo.
Naomba niseme kitu, naomba niseme kitu.
Lakini sio kwamba Dodoma walikuwa bora.
Ndugu waandishi,
Dodoma hawakuwa na ubora wowote.
ndugu waandishi,
Lakini Tabora ndio tulikuwa bora na Tabora ndio ambao tumecheza mpira. Sawa, yaani Tabora tumecheza mpira.
ndugu waandishi, naomba niseme kitu sasa, ni zamu yangu.
Ndugu waandishi,
Ndugu waandishi, kwanza nawapenda. Jambo la pili ambalo hamlifahamu na niwaambie leo, toka Christina amekuwa afisa habari hajawahi kunifunga katika mchezo hata mmoja.
Wa Tabora.
Unazungumzia wapi?
Kwa hiyo niwaambie kitu, dada huyu anatembea na laana yangu.
Unazungumzia nini? Wewe kutufunga.
Kwa hiyo popote nitakapokutana naye, popote nitakapokutana naye, mimi nitamkanda.
Subiri nikwambie, subiri nikwambie. Hatuendi kwa historia. Hatuendi kwa historia. Mpira hauna historia, sawa?
Leo tulikuwa na mchezo mzuri,
wasemaji mnabishana.
Yaani hatuendi kwa historia. Hatuendi kwa historia kwa sababu that is football, sawa?
namsikiliza na nimemkanda. Kwanza nguvu za kuongea anatoa wapi?
Anavyosema kwamba hajawahi kutufunga, umeelewa? Si tushai kufunga pale goli 4.
Wapi?
Umesahau mechi ya kwanza mimi niko KMC.
Ukiwa wapi?
Ndio mechi ya kwanza tumekupiga goli 4 pale pale uwanja wa Uhuru pale.
Sasa KMC mfunga 4 Dodoma Jiji. Twende kwenye professional.
Kwa hiyo narudi na declare interest.
Twende kwenye professional.
Ongea mechi ya leo.
Na declare interest,
Twende kwenye
Achana historia. Ongea
amesema kwamba
professional.
mechi ya leo Mose.
tangia nimewahi kuwa afisa habari sijawahi kufunga.
Ongea mechi ya leo.
Twende kwenye professional.
Wakati mimi mechi yangu ya kwanza nacheza na hawa Dodoma pale alikula goli 4.
Twende kwenye professional sasa.
Sasa tukirudi kwenye
Leo ngapi ngapi?
Halo.
Leo ngapi ngapi?
professionalism, sasa tukirudi sasa leo ametufunga goli 2.
Leo ngapi ngapi?
Sijakataa.
Wanawake wanaweza.
Nimesema hivi, mimi kama Christina Mwagala, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, mkuu wa idara wa kikosi cha bilioni 2, tumekubali kupoteza mechi ya leo, lakini sio kwamba Dodoma walikuwa bora.
Nampa chance kwa sababu ni mwanamke. Ndiyo mama. Sema mama. Ndiyo. Asante.
No.
Makofi na vigelegele.
Yaani waini ya Dompo haiwezi kutuzidi sisi kikosi cha bilioni 2. Lakini walichotuzidi wao, naweza nikasema kwamba wametumia makosa ya wachezaji wetu sisi, wakatumia zile nafasi 2.
Asante.
Wewe dakika 90 kama je mngekuwa bora, nadhani mngefunga magoli mengi, si ndio?
Asante. Asante. Asante, asante sana.
Mose, tumalizie.
Nashukuru.
Ndio. Haya, umemaliza?
Ni zamu yangu sasa.
Tumalizie Moze,
Ndio.
Umemaliza?
mlikusudia kutengeneza tangazo ambalo linahusisha mchezo uliopita kwamba makosa ya kibinadamu yamepelekea nyinyi kupoteza. Mlikuwa mna maana gani?
Sina kumbukumbu nzuri kama Tarajia au tulikuwa na mpango huo wa kutengeneza bango lolote la makosa ya kibinadamu. Yaliyopita yamepita, mchezo umekwisha pita, tumepoteza alama tatu tukiwa na Simba. Leo tumechukua alama tatu, magoli mawili mazuri, clear goals, hakuna papatu papatu wala penati. Timu kubwa zinafanya hivyo. Tumepata ushindi mzuri, tumepata matokeo, tumewafunga wadogo zetu, na niwaahidi wana Dodoma kwamba tulichokifanya hapa tutakwenda kukifanya hata pale Tabora na popote tunapokwenda. Mchezo unaofuata tarehe 18 ni dhidi ya Coastal Union. Wajiandae uwanja wowote ambao watachagua, hata wakisema tukachezee mwezini, kuda dadeki, tutawakanda. Yoyote ambaye atakuja mbele tunafumua.